Mtazamaji wa Mandai TV, leo tumetembelewa na wasanii kutoka
Mbeya.
Mbeya, Mbeya.
Mbeya.
Ndio.
Sasa tunahitaji tufanye mahojiano mawili matatu uweze kujua. Na mimi mtangazaji wako si mwingine ni Mtaalam Mandai. Leo nimeingia kwenye kipindi kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano. Usije ukashangaa ukasema ho, imekuwaje leo mtaalam ameingia kufanya mahojiano na wasanii. Hapana, usanii ama muziki ni sehemu ya afya, na unapokuwa na afya njema, mara nyingi hata kwenye upande wa muziki pia unatengeneza afya kuwa njema. Kwa hiyo burudani inatengeneza kuwa na afya njema na muziki unatengeneza kuwa na afya, sababu yapo matibabu yanayotengeneza afya. Kwa hiyo leo hebu acha niongee kwanza na nani unaitwa?
Amosi.
Amos. Amos nani?
Ndio, Amos Bolingo Ngusa.
Aha, unaweza ukashika hii mic
Hamna shida.
Amos, umetoka Mbeya sehemu gani?
Nimetokea Igalijembe.
Aha, na labda nikuulize, huu muziki umejifunza kutoka asili, umejifunza kutoka shuleni, umejifunza kutoka wapi?
Ndio. Nimejifunza ni asili yangu.
Ah, ni asili yako.
Ndio, maana wazazi wetu walikuwa wanafanya hizi kazi. Kwa hiyo na sisi tumechukua ambavyo wazazi wamesha umri umeshaenda, kwa na sisi tukasema tusiue nani yetu, asili yetu.
Ndio. Mmewezaje kuunganika kuwa unit moja na kufanya kitu ambacho chenye kuelewana? Mmekuwaje? Hem nielezeni nini sababu?
Sisi hapa kuungana kwetu, sisi wote ni kabila moja.
Ndio.
Ndio maana tumefanya kuungana.
Aha.
Maana tungechukua utofauti wa kabila tungepishana.
Ah, ni Mwanyakyusa.
Wasafwa, Wasafwa wa Mbeya.
Wasafwa. Ah, ile Ulembwike yote ni lugha moja au ile Ulembwike watu wa aina gani?
Ile ni tofauti.
Tofauti kidogo. Nyinyi mnasalimiana vipi?
Sisi ni Mwagona.
Mwagona.
Ah, Mwagona, Mwagona.
Mwagona, yani sisi tunasema Mwagona.
Wagona.
Oh, sasa.
Mwagona.
Maanake nimetembea kule Mbeya
Wagona.
Ndio.
nilikuta makabila tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema Ulembwike ni Lembwike, tulene tunune, sio? Lakini wengine mpaka wanasalimiana wanapiga magoti ni nani wale?
Ni kweli. Wale ni
Wakina Wanyia wale Wanyia.
Wanyia.
wenyewe.
Ah, Wanyia. Wale ndio ukimpiga akwambia nipige tu, au sio? Hapo akwambia anasema kuna ile anakuonesha furaha lakini baadaye anakuzuru, sio huyo?
Anakuzuru, ndio kweli.
Wenyewe
Niko na wasanii na bahati nzuri nadhani nyinyi mmeona na mnaona burudani jinsi ilivyo, na tunataka tujaribu kufanya mahojiano mawili matatu ili mradi kuweza kujua labda kiongozi ni nani kwenye hili kundi.
Kiongozi wetu.
Aha.
Ni mimi.
Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Furaha Samuel.
Fransa
Furaha Samuel.
Furaha Hasa.
Furaha Samuel.
Ah.
Samueli.
Furaha Samueli. Lakini unaweza ukaiunganisha afu ukashindwa kupata Furaha Samueli.
Sa.
Furaha, umefanya zoezi hili kwa muda gani? Yaani umejifunza kwa muda gani?
Hili nimejifunza ndani ya miezi 4.
Miezi 4.
Yeah.
Oh. Muna muda gani hapa Dar es Salaam?
Hapa tuna kama mwaka mmoja hivi.
Okay, kuna mwaka mmoja.
Yeah.
Mmesha kutengeneza nyimbo hivi au
Nyimbo yetu ya kwanza ndio hii Magojeni, ni Iye.
ndio? Imesha
Hii bado sijaiachia bado.
haiachiwa bado.
Ya.
Mmeshaifanyia shooting?
Hii bado.
Bado mjaifanyia shooting. Mshaitengenezea yaani kuna video pamoja na audio. Mshaifanyia audio au mshaifanyia video bado?
Bado hata kuirekodi bado sijairekodi, ila nikipata hela kidogo nitarekodi.
Aha. Sasa habari hiyo njema, mimi nitafanya utaratibu mmoja kuwatengenezea video ya nyimbo yao moja. Nitawadhaminini. Na bahati nzuri director yupo hapa. Kwa hiyo atakutengenezeni, mtachukua namba yake, mtafanya utaratibu, tutatengeneza nyimbo moja ya audio pamoja na video. Audio pamoja na video.
Na video.
Kwa hiyo hiyo nadhani tutakuwa ili mradi kwamba tuweze kuona mnasogeaje kwenda mbele.
Sawa.
Mimi nimeona nimefurahishwa sana kuona vijana wanapambana, kuona vijana wanaamua kutumia elimu yao, kutumia kipaji chao kuweza kujipatia fedha. Kuna vijana wengi kama hawa wanaamua kushika mapanga kuingia mtaani. Hii ni kuriziki afya yao, lakini pia kuriziki maisha yao. Na unapomwona kijana anatumia talent yake kupata maisha, inatakiwa umheshimu sana, na ikiwezekana mpe nafasi kidogo na yeye aweze kusogea kwenda mbele. Mimi nimeamua kutengeneza kipande hiki kidogo kuweza namna gani naweza tukawasogeza. Nitawasaidia kutengeneza audio na nitawasaidia kutengeneza video ili mradi nyimbo zao ama hii kiweze kuonekana duniani. Lakini vile vile ya tatu nitawekea kwenye YouTube channel yangu bure, ili kila mmoja aweze kuona na kila mmoja aweze kujua wanapatikana vipi. Kwa kuwa kiongozi wao yupo, atataja namba zake za simu iliwepo kwenye YouTube channel. Kila mmoja anayehitaji kumsaidia ama kutaka kuisaidia hichi kikundi waweze kusaidia, waweze kuwa na kikundi ambacho kinaweza kikafanya concert mahala popote na wakaweza kupata mahitaji yao, badala ya kufanya ile mtaa kwa mtaa, basi ifike kipindi waite watu wengi waweze kuingiza fedha kwa kupitia talent waliokuwa nayo. Mimi katika utangazaji huu si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kwa hiyo wacha tuangalie kipengele kingine, alafu baada hapo tutawachia tujue tunafanyeje.
Kula waya. Yes. Yes. Ologo. Yes.